Tuelekee katika jiji la Bonn ambapo tunaungana na washirika wetu DW katika matangazo ya asubuhi.
DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Naam, ni saa 12 kamili asubuhi Afrika Mashariki, ni saa 11 hapa Ulaya ya Kati, kama ilivyo pia Afrika ya Kati. Mimi naitwa Mohamed Khelef, ni kusabahi mpenzi msikilizaji, kwa niaba wote utakaowasikia, karibu kwenye matangazo yetu ya asubuhi.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Rashid Chilumba. Kwanza lakini habari kwa ufupi. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa amesema hali inayoshuhudiwa sasa kwenye ukanda wa Gaza haivumiliki. Rais Donald Trump wa Marekani anafanya ziara ya kitaifa nchini Uingereza hii leo. Na Kenya imempandisha kizimbani mwanamume mmoja anayetuhumiwa kwa ujangili wa kutisha wa faru na tembo. Habari kamili. Tel Aviv. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amekosoa kwa matamshi makali kile amekitaja kuwa mwenendo wa Israel wa kuutanua mzozo wa ukanda wa Gaza baada ya hapo jana kuanzisha operesheni ya ardhini ndani ya mji mkubwa wa ardhi hiyo ya Wapalestina. Guterres amesema kile kinachoendelea Gaza kinatisha, akitolea mfano wa uharibifu mkubwa wa makazi ya Wapalestina na kuongeza kwamba matendo ya Israel kwenye eneo hilo hayana uhalali na hayavumiliki. Matamshi hayo ameyatoa wakati jopo huru la uchunguzi la Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa limetoa ripoti jana Jumanne iliyohitimisha kuwa Israel inafanya mauaji ya halaiki dhidi ya Wapalestina. Ripoti hiyo yenye kurasa 72 imeorodhesha ushahidi unaoihusisha moja kwa moja serikali ya Israel na jeshi la nchi hiyo kuwa na dhamira ya kuangamiza Wapalestina. Israel imepuuzilia mbali ripoti hiyo na kuitaja kuwa sehemu ya kampeni chafu ya kulipaka tope taifa hilo la Kiyahudi. London. Rais Donald Trump wa Marekani anafanya ziara ya pili ya kitaifa nchini Uingereza leo Jumatano, ambayo watawala mjini London wanatumai itasaidia kuimarisha mahusiano na Washington. Trump aliyewasili Uingereza jana jioni akifuatana na mkewe Melania atakaribishwa na Mfalme Charles wa Tatu kwenye kasri la Windsor kwa hafla ya fahari itakayojumuisha heshima ya zulia jekundu, gwaridi la kijeshi na dhifa ya chakula cha jioni. Kwa desturi, Uingereza huwakaribisha viongozi wa kigeni kufanya ziara moja pekee ya kitaifa, na Trump alipata heshima hiyo mwaka 2019 alipoalikwa kuitembelea Uingereza na Malkia Elizabeth wa Pili. Hata hivyo, ziara hii nyingine ambayo si ya kawaida inazingatiwa kuwa sehemu ya mkakati wa Uingereza wa kumweka karibu kiongozi huyo anayejulikana kwa sira zisizotabirika. Brussels. Rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen ametangaza mpango utakaoharakisha usitishaji wa Ulaya kuagiza mafuta na nishati ya gesi kutoka Urusi. Kiongozi huyo amesema amechukua hatua hiyo baada ya mazungumzo ya simu na Rais Donald Trump wa Marekani, ambaye siku za hivi karibuni amerai mataifa ya Ulaya kupunguza au kusitisha kabisa uagizaji mafuta na gesi kutoka Urusi. Bibi von der Leyen amesema uchumi wa Urusi unaoendeshwa kwa kutegemea mapato ya nishati za visukuku ndio umeiwezesha Moscow kuendelea na vita nchini Ukraine. Amearifu kwamba Umoja wa Ulaya sasa utatekeleza mkakati utakaorahisisha kuachana na ununuaji mafuta na gesi kutoka Urusi kabla ya mwaka 2028. Vilevile umoja huo utatangaza vikwazo ziada vya kiuchumi vitakavyozilenga sekta ya benki na nishati ya Urusi. Naendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Brussels. Wanaharakati wa mazingira wasiopungua 142 waliuawa kote duniani mwaka uliopita na wengine wanne hawajulikani waliko, hayo ikiwa ni kwa mujibu wa ripoti mpya ya shirika lisilo la kiserikali la Global Witness. Ripoti hiyo inasema wengi waliolengwa walikuwa wakipigania haki za watu wa jamii za asili au wakulima wadogo, pamoja na wale waliokuwa wakipambana dhidi ya uchimbaji haramu wa madini, biashara ya magogo, ujangili na miradi ya nishati. Kulingana na ripoti hiyo, kwa mara nyingine Colombia imeongoza kwa idadi kubwa ya vifo 48 Vifo 48 vya wanaharakati wa mazingira, ikifuatiwa na Guatemala, Mexico na Brazil. Watafiti wanasema mauaji mengi yalifanywa na makundi ya wahalifu na katika baadhi ya nchi matukio hayo yalifanywa na vyombo vya usalama wa taifa. Nairobi. Waendesha mashtaka nchini Kenya jana wamempandisha kizimbani mwanamume mmoja raia wa nchi hiyo aliyekamatwa kwa tuhuma za kuuza pembe mbili za faru zenye thamani ya dola za Kimarekani 63,000. Mwanaume huyo Faisal Muhammad Ali anakabiliwa na mashtaka hayo mapya ikiwa ni miaka 9 tangu alipotiwa hatiani kwa kuhusika na biashara ya pembe na vipusa kabla ya baadaye kuachiwa huru. Yeye na mshtakiwa mwenzake Mohamed Hassan walikamatwa kwenye mji wa mwambao wa Mombasa mwezi uliopita. Faisal alihukumiwa kifungo cha miaka 20 gerezani mwaka 2016 kwa kusafirisha pembe za ndovu, lakini aliachiwa huru kupitia kesi ya rufaa mwaka 2018. Polisi inamtuhumu kwa nyuma ya mtandao mpana uliosababisha mauaji ya karibu tembo 120. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.
Asante sana
Dunia Yetu Leo.
Rashid Chilumba. Wakati ambapo nazidi kusonga mbele asubuhi njema hii, unasikiza idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Tunashirikiana na DW kwenye ripoti na habari za asubuhi. Wakati basi tunajiunga na
Katika ukanda wa Gaza ambako Israel tayari imeshaanzisha jana operesheni yake ya jeshi la ardhini katikati ya jiji la Gaza.
Khalif kwa matangazo. Endelea.
Tutaangalia pia ripoti ya jopo la wataalamu huru wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa ambao wametamka rasmi kwamba Israel inatenda mauaji ya kimbari katika ukanda huo. Nchini Marekani, Rais Trump ametishia kuziwekea vikwazo nchi ambazo zinanunua mafuta na gesi kutoka Urusi, akisema kwamba ni njia ya kuizuia Urusi kupata mapato ya kuendesha vita vyake dhidi ya Ukraine. Lakini je, kuna athari gani? Tuelekea pia barani Afrika ambako nchini Kenya kuna taarifa kwamba takriban watu milioni 2 wanakabiliwa na uhaba mkubwa kabisa wa chakula na huenda wakaingia katika janga la njaa. Leo mpenzi msikilizaji, ni siku ya Jumatano na ni siku ya Sema Uvume. Lakini kwanza tuanzie katika ukanda wa Gaza ambako Israel kama tulivyosema imeanzisha rasmi tangu jana operesheni ya ardhini ya jeshi lake dhidi ya kitovu cha ukanda huo, jiji la Gaza, ikidai kwamba inalenga kuwaokoa mateka waliosalia mikononi mwa wanamgambo wa Kipalestina na kuangamiza kabisa wapiganaji hao. Hayo yanajiri wakati ukosoaji mkubwa ukiendelea dhidi ya hatua hiyo ya Israel kutoka jamii ya kimataifa, lakini bila shaka ikiungwa mkono kikamilifu na mshirika mkuu Marekani. Mwenzangu Rashid Chilumba amefuatilia hali ya mambo huko Gaza na ametuandalia ripoti ifuatayo.
Maelfu ya Wapalestina walilazimika kuyakimbia maeneo waliokuwa wakiishi ndani ya Gaza baada ya Israeli kuanzisha operesheni ya ardhini ikiapa kuukamata mji huu na kulishinda kundi la Hamas. Picha na mikanda ya video imewaonyesha wakazi wa mji huo wakiukimbia kwa kutumia magari yaliyosheheni vifurushi vya mizigo ikiwemo magodoro, huku wengi wengine wasijue wapi pa kuelekea. Waziri wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, aliandika kupitia ukurasa wa mtandao wa X kwamba Gaza inateketea wakati alipokuwa akitangaza kuanza kwa operesheni hiyo ya kijeshi iliyokosolewa kimataifa. Mashambulizi makali makombora yalisikika kila kona ya Gaza City na vikosi vya jeshi la Israel vilionekana kusonga mbele kwenye viunga vya mji huo. Operesheni hiyo ya ardhini ilitanguliwa na mashambulizi mazito ya anga mnamo majuma matatu yaliyopita, ambayo kwa sehemu kubwa yaliyaporomosha majengo ya rushani kwenye mji wa Gaza City. Kama ilivyotarajiwa, operesheni hiyo imekosolewa vikali na mataifa mbalimbali, mashirika ya kiutu na makundi ya haki za binadamu. Wizara ya ulinzi ya Canada imeyataja mashambulizi hayo kuwa ya kutisha na kwamba yatazidisha mzozo mkubwa wa kibinadamu unaoshuhudiwa kote ndani ya ukanda wa Gaza. Ukosoaji pia umesikika kutoka nchini Uingereza, Uturuki, Cuba, Ireland, Uhispania na hata Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, Marekani imechagua kukaa kimya na waziri wake wa mambo ya kigeni Marco Rubio aliyekuwa ziarani nchini Israel mwanzoni mwa juma alionyesha kuunga mkono lengo la Israel kuendelea na mashambulizi ndani ya ukanda wa Gaza.
Washington pia imemwalika kwa mara nyingine waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwa mazungumzo katika ikulu ya White House hapo Septemba 29. Hiyo itakuwa ni safari ya nne ya Netanyahu mjini Washington tangu Trump aliporejea madarakani mwezi Januari. Katika hatua nyingine, Luxembourg ilitangaza jana kwamba itaungana na mataifa mengine kuitambua Palestina kuwa dola huru katika mkutano wa kilele wa Umoja wa Mataifa unaoendelea mjini New York. Hata hivyo, Japan ambayo ni mojawapo ya madola yenye uchumi mkubwa imesema haitoitambua sasa Palestina. Hayo yameelezwa na waziri mkuu wa nchi hiyo Shigeru Ishiba. Tayari Ufaransa, Uingereza, Kanada na Australia, mataifa yenye usemi kwenye jukwaa la ulimwengu, yamekwisha elezea azma yake ya kuitambua Palestina katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa.
Ripoti ya jopo la wataalamu huru wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa iliyotolewa hapo jana inaituhumu moja kwa moja Israel kwa kuendesha mauaji ya kimbari katika ukanda wa Gaza, lakini Israel yenyewe imekanusha tuhuma hizo ikiita ripoti hiyo kuwa ni ya kupotosha na ya uongo mtupu. Lakini je, ripoti hii ya Umoja wa Mataifa ina uzito gani? Mwenzangu Saumu wa Simba amemuuliza suali hilo na mengine mchambuzi wa siasa na masuala ya kimataifa Dr. Harrison Mwilima anayeishi mjini Berlin.
Uzito wake nadhani ni kuleta hili neno la kwamba Israel inafanya mauaji ya kimbari, kwa sababu kama tunavyojua kwamba kuna baadhi ya vyombo vya habari kwa mfano hata hapo Ujerumani au nchi nyingi za Ulaya zinashindwa kutaja kinachoendelea Gaza. Kwa hiyo ripoti hii kusema kwamba Israel inafanya mauaji ya kimbari inaweza kupelekea sasa baadhi ya vyombo hivi vya habari kutumia neno hilo. Kwa hiyo hii pia inaweza kuleta uhalisia wa kitu kinachoendelea. Inaweza pia kupelekea maandamano makubwa katika hata hizi nchi za Ulaya ambazo nyingi zimekuwa kama zikishindwa kuchukua hatua thabiti kuelekea serikali hii ya Israel.
Dkt. Mwilima, zaidi ya Wapalestina 60,000 wameuliwa na uharibifu mkubwa wa majengo ya makazi, hospitali, shule, nyumba za ibada umefanywa na jeshi la Israel katika ukanda wa Gaza katika vita hivi vya takriban miaka miwili kati ya Hamas na Israel. Ripoti iliyotolewa itabadilisha nini katika vita hivi?
Sidhani kama itabadilisha chochote, hususan kuelekea kwa upande wa serikali ya Israel. Tukumbuke hata kabla ya ripoti hii kulikuwa kuna ripoti ile, kulikuwa kuna kesi ile ya ICJ, utakumbuka mahakama ya kimataifa ya haki iliyopelekwa na Afrika Kusini, ambayo ilisema kabisa kwamba kuna uwezekano kwamba Wapalestina wanapitia mauaji ya kimbari. Kuna mashirika makubwa kama ya Amnesty International yalisema pia suala hili kwamba kuna mauaji ya kimbari yanafanyika Palestina. Kuna pia maafisa wa ngazi ya juu kabisa walitoa tuhuma kwa serikali kwamba serikali ya Netanyahu inafanya mauaji ya kimbari. Na pia tukumbuke kwamba mahakama kuu, mahakama ya kimataifa ya jinai ilitoa warrant kwa Netanyahu na waziri wake wa ulinzi wa zamani wakisema kwamba wanafanya uhalifu dhidi ya binadamu, lakini tumeona kwamba hayajapeleka labda kufanya serikali hii kusitishwa. Kwa hiyo hata ripoti hii sidhani kama itafanya labda serikali hii ya sasa kuweza kusitisha. Tumeona hata baada ya ripoti hii kutoka leo, tumeona mashambulizi yameendelea Gaza.
Ukiweka mizani ya hayo uliyoyazungumza, kutajwa kuhusika Israel katika mauaji ya kimbari na mashirika kadhaa ya kimataifa ikiwemo Mahakama ya Kimataifa ya Haki, umetaja mahakama ya ICC. Dkt. Mwilima, hii ripoti ya sasa imetokana na uchunguzi wa kimataifa uliofanywa na Umoja wa Mataifa chini ya mwenyekiti Navi Pillay. Imewabebesha jukumu vile vile moja kwa moja Waziri Mkuu Netanyahu, waziri wa zamani wa ulinzi Yoav Gallant na Rais Isaac Herzog. Umoja wa Mataifa unaamini unao uwezo wa kuchukua hatua dhidi ya viongozi hao?
Sidhani. Nadhani mtu pekee ambaye anaweza kuchukua hatua ni Donald Trump, ni serikali ya Marekani. Bila serikali ya Marekani, tunafahamu kabisa Umoja wa Mataifa huwezi kufanya chochote, kwa sababu hata suala hili likipelekwa labda katika Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa litapingwa na Marekani.
Rais wa Marekani Donald Trump amesema nchi yake itawekea vikwazo Urusi ikiwa nchi zote wanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO wataacha kununua mafuta na gesi kutoka Moscow. Hata hivyo, jumuiya hiyo inauona uamuzi huo kama ni shinikizo kwa Hungary na Slovakia zinazoikingia kifua muda wote Urusi na kisingizio cha Marekani kuchelewesha vikwazo hivyo. Amina Abubakar na taarifa kamili.
Wakati Donald Trump alipoandikia barua washirika wake wa jumuiya ya NATO kupitia mtandao wake wa kijamii wa Truth Social, tayari jumuiya ikajitayarisha kwa mikiki ya rais huyo wa Marekani. Trump aliwashutumu baadhi ya nchi wanachama kudhoofisha nguvu ya jumuiya katika kujadili vita vya Urusi na Ukraine kwa kuendelea kununua mafuta na gesi kutoka Moscow. Aliapa kwamba Marekani iko tayari kuiwekea Urusi vikwazo ikiwa tu nchi zote za NATO zitaacha kununua nishati hizo. Rais huyo wa Marekani pia ametoa wito wa ongezeko la ushuru kwa China, akisema hatua hiyo anaamini itavimaliza vita hivyo alivyoviita vya kipuuzi. Ujumbe wa Trump unaweza kuwa umekubalika kwa namna moja au nyingine. Maafisa wa Umoja wa Ulaya kwa muda sasa wamekuwa wakijaribu kuzishawishi Hungary na Slovakia, nchi mbili wanachama wa Umoja wa Ulaya ambazo bado zinategemea sana nishati ya Urusi, kuridhia nchi hiyo iwekewe vikwazo. Ujumbe wa Trump moja kwa moja unamuweka waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban na mwenzake wa Slovakia Robert Fico kuwa katika hali ya kujilinda licha ya kwamba sio wengi wanaoamini kwamba Trump kweli angeliiwekea Urusi vikwazo. Ian Bond, naibu mkurugenzi wa kituo cha mageuzi ya Ulaya, analiona pengo kati ya matamshi ya Trump na matendo yake. Ameliambia DW kwamba Ulaya tayari imepunguza kwa kiasi kikubwa utegemezi wake wa mafuta kutoka Urusi. Amesema mataifa mawili ambayo yanaendeleza juhudi za kutositisha utegemezi wake sio tu rafiki kwa rais wa Urusi Vladimir Putin, lakini pia ni rafiki kwa Donald Trump wa Marekani. Amesema iwapo Trump anataka Ulaya kuacha kununua mafuta na gesi ya Urusi, basi kuwaunga mkono marafiki zake ni kitu cha busara kufanya. Ian Bond amesema bado hajamwona Trump akifanya hivyo. Kwa miaka mingi halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya imejaribu kuishinikiza serikali ya Hungary na Slovakia kujitenga na nishati ya Urusi, lakini mchakato umekuwa kujikokota na unaopingwa na nchi zote mbili zikisisitiza kuwa hilo litawagharimu pakubwa na kusambaratisha miundombinu yao. Kwa upande wake, waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban ametetea miradi inayoungwa mkono na Urusi kama vile kiwanda cha nyuklia cha Paks 2 kusini mwa Hungary licha ya changamoto za kisheria zinazoshuhudiwa Ulaya. Ian Bond anasema barua ya Trump kwa jumuiya ya kujihami NATO ni kujiondoa katika uwajibikaji. Wataalamu wengi wa Ulaya wanaona kwamba sharti la Trump la kuitaka Uturuki kuacha pia kununua mafuta ya Urusi ni jambo lisiloeleweka, maana Uturuki iko nje ya udhibiti wa Umoja wa Ulaya. Tangu mwaka 2023 Ankara imekuwa mnunuaji mkubwa wa tatu wa mafuta ya Urusi ikifuatiwa na China na India.
Taarifa mpya kuhusu usalama wa chakula cha kutosha inaonyesha kuwa takribani watu milioni 2 katika kaunti 4 za Kenya wanakabiliwa sasa na uhaba mkubwa wa chakula, huku idadi ya watu wanaokumbwa na baa la njaa ikitarajiwa kuongezeka kufikia milioni 7 katika robo ya mwisho wa mwaka huu kutokana na hali ya mvua kuwa ya chini kabisa ya wastani katika kipindi cha Oktoba hadi Disemba. Shisia Wasilwa ana maelezo zaidi.
Ripoti ya shirika la kutathmini usalama wa upatikanaji wa chakula duniani IPC inaonyesha kuwa wakazi katika kaunti za Baringo, Mandera, Wajir na Turkana wako katika hali ya tahadhari, wengi wao wakikabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula. Inaongeza kusema kuwa watoto wako katika hatari zaidi, ambapo zaidi ya watoto 740,000 walio na umri wa chini ya miaka 5 wanakabiliwa na utapiamlo mkali na wanahitaji matibabu ya haraka. Aidha, watoto wengine 178,000 wanakabiliwa na utapiamlo uliokithiri, maisha yao yakiwa hatarini. Hawa ni baadhi ya wakazi wa jimbo la Mandera wakielezea madhila wanayokumbana nayo.
Tujapata mvua ni sababu ya njaa tu, wanakufa hii wanyama hii. Sasa vile ardhi yetu hii tuna shamba lolote, shamba ile tuko naye ni wanyama.
Sio sisi kama jamii ya wafugaji, mwaka 5 iliyopita hatujapata mvua.
Sisi ni kama tunakaa kama wanyama saa hii, kwa vile tuko na njaa, tuko na kiu, mahali imeisha. Serikali watuangalie.
Ripoti hiyo inaonyesha kuwa takriban Wakenya milioni 1.8 wanakabiliwa na viwango vya njaa sawa na asilimia 11 wakazi wa kaunti zenye ukame. Hali ya baadaye ni ya kutia wasiwasi zaidi kuanzia Oktoba hadi Januari, iwapo mvua fupi hazitonyesha au zitakuwa haba. Idadi ya Wakenya wanaokumbwa na baa la njaa inatarajiwa kupanda hadi milioni 7, hali itakayofuta mafanikio yaliyopatikana baada ya mvua ndefu. Joseph Kiragu ni mwanamazingira, anasisitiza kuwa kuna suluhisho kwa baa la njaa.
Mambo kama yale sio jambo la emergency, ni jambo lenye Ukiweza kutathmini mambo ya utabiri wa hali ya anga utaweza kujua. Inaweza kutubidi tuwe tunaratibu mipango yetu vizuri ili kinga kwa mambo kama yale yenye yanaweza fanyika.
Kupunguzwa kwa kiwango kikubwa kwa ufadhili wa Marekani kupitia shirika lake la misaada la maendeleo USAID kumesababisha kuvurugika kwa miradi ya kukabiliana na uhaba wa chakula na utapiamlo katika maeneo mengi yaliyoathirika. Shirika la mpango wa chakula duniani WFP liliwasaidia watu 165,000 pekee mapema mwaka 2025, huku shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya likizifikia familia 28,000 pekee kwa msaada wa chakula, kiwango kidogo sana ikilinganishwa na wanaohitaji. Je, serikali inafanya nini kukabiliana na hali hii? Joseph tena.
Ukiangalia serikali za kaunti kunazo zenye zimeng'ang'ana na zimefanya mambo yenye inasaidia wakaaji wake waweze kupatwa na hili janga la njaa. Pia serikali kuu kuhakikisha chakula haina taxes za juu, hizo chakula zinaweza pelekwa kwa zile mahali ambapo watu hawana chakula.
Wataalamu wa afya wanatahadharisha kuwa bila hatua za haraka, viwango vya utapiamlo katika kaunti 15 vitaendelea kuwa vya kutisha na kuwaweka watoto katika hatari ya kupata magonjwa ya milipuko kama vile surua, kipindupindu na malaria ambavyo tayari viko juu. Shisia Wasilwa, DW, Nairobi.
Tumalizie tena barani Afrika ambako mamilioni ya watoto katika eneo la magharibi na katikati ya bara hilo walazimika kuacha shule kwa sababu ya ukosefu wa usalama. Uchambuzi wa mwandishi wa DW Adoa Teknorama Domena unasomwa studioni na Thelma Mwadzaya.
Ripoti ya Umoja Mataifa ya mwezi huu wa Septemba imebainisha kuwa kiasi ya shule 15,000 zilifungwa kwenye maeneo ya magharibi na katikati ya Afrika kufikia nusu ya mwaka huu. Hali hii inashuhudiwa zaidi Nigeria na Cameroon, ambako uhalifu na vita vimewasukuma mamilioni kuyakimbia makazi yao asili. Kulingana na Umoja wa Mataifa, usalama duni kwenye kanda hiyo umevuruga elimu kwa zaidi ya watoto milioni 3, ijapokuwa wataalam wanaamini kuwa hali halisi iko tofauti. Busola Rafiat Ojoba ni mhudumu wa jamii na mtaalam wa masuala ya dhuluma za kijinsia. Anasadiki kuwa idadi ya watoto waliotatizika ni zaidi ya bilioni 5 na shule zisizopungua 500 zimefungwa Nigeria pekee. Kwa upande wake, Efe Johnson, kiongozi wa vijana na mtetezi wa haki aliyeko mjini Abuja nchini Nigeria, anafafanua kuwa katika maeneo ya kaskazini mashariki shule nyingi zilifungwa wakati wapiganaji wa Boko Haram walipokuwa wamechacha. Hali halisi ni kuwa shule nyingi hazikufunguliwa tena na nyingine zilifungwa kabisa, na watoto wengi waliosukumwa kuacha shule kamwe hawatorejea kwenye masomo. Kadhalika, wataalam wanahofia kuwa maovu mengine ni kikwazo kwa wanafunzi, hasa wavulana ambao wanaweza kusajiliwa na waasi kuwa wapiganaji, huku wasichana nao wakipata mimba za utotoni. Kwa vyovyote vile, harakati za muongo mmoja uliopita zimeathiri sekta ya elimu na hakuna matumaini ya kikomo. Shule zilizoko maeneo ya Anka, Bukkuyum, Maru, Shinkafi, Tsafe na Zurmi zilifungwa huko jimboni Zamfara, kaskazini magharibi mwa Nigeria. Kulingana na Umar Rabat, mwalimu katika shule ya kushinda mchana kutwa ya serikali, watoto wengi wana hofu ya kwenda shuleni, hali inayowawia wengine vigumu na idadi kupungua zaidi. Utekaji na ujangili umezua hofu. Kwa hiyo baadhi ya familia zilizo na watoto wa kike wanahisi ni bora zaidi wakisalia nyumbani badala ya kuhatarisha maisha yao wakienda shule, alifafanua mwalimu huyo. Hata hivyo, serikali imeingilia kati na kujaribu kusaka suluhu ya kudumu kwa kuwahamishia wanafunzi hadi maeneo salama zaidi. Serikali ya Nigeria imelipa uzito suala la usalama walioachwa bila makazi kwa kuzindua mtandao maalum wa kitaifa ili kuwawezesha wanafunzi kuendelea na masomo yao. Kwa upande mwingine, baadhi ya wataalam wanahisi kuwa juhudi hizo hazitoshi kuurejesha mfumo wa elimu kwenye mkondo wa sawa ukizingatia ufadhili. Shirika la Think Tank Africa Education limeielezea hali hiyo kuwa hatari kwa elimu ya msingi, kwani hata walimu wameyakimbia maeneo hayo kwa kuhofia usalama. Ipo haja ya kuchukua hatua za dharura kama zilizochukuliwa wakati wa janga la Uviko 19 ili kuwawezesha wanafunzi kusoma kupitia mifumo ya kielektroniki, kwani vurugu hazitokoma sasa.
Nam, basi uchambuzi wake Thelma Mwadzaya unahitimisha sehemu ya kwanza ya matangazo yetu ya asubuhi hivi leo. Sema Uvume inakujia hivi punde.
DW.
Nazidi kusonga mbele msikilizaji, tunakuomba simama na kituo hiki kipi Radio Fortune Africa kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri atakaotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango wako kupitia paybill namba ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till namba ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Tupokee makala ya Sema Uvume.
Yake tayari yanaonekana.
Matokeo yake yalikuwa mazuri sana. Tuliweza kupata division 1 44, division 2 44 na division 3 5. Lakini kwa nini? Kwa sababu ya kupitia hili darasa la smart na walimu liliwarahisisha kumaliza silabasi zao kwa wakati.
Ndani ya shule ya sekondari Tumekuja mjini Zanzibar, historia inaandikwa. Hapa ndipo darasa la kwanza lenye historia ya kisasa limefunguliwa. Sasa wanafunzi wanasoma mtindo wa kisasa kabisa ambao ulikuwa kama ndoto miaka michache iliyopita. Smart Class imesaidia kupunguza changamoto za uhaba wa walimu. Mwalimu mmoja anaweza kufundisha madarasa kadhaa kwa wakati mmoja na mitaala inakamilika kwa haraka zaidi.
Jina langu naitwa Suleiman Salum Abdalla, ni mwalimu mkuu wa skuli ya Tumekuja. Darasa hili limewawezesha wanafunzi kusoma na kuona uhalisia wa kile wanachosomeshwa. Zamani tulikuwa na kawaida ya kusomeshwa pengine maendeleo ya Europe, lakini tulikuwa hatuijui Europe, lakini tulikuwa tunasomeshwa milima mikubwa, tulikuwa hatuijui milima mikubwa. Lakini kupitia darasa hili sasa hivi wanafunzi wamekuwa wakisomeshwa pamoja na kuona ule uhalisia wa kile wanachosomeshwa.
Mageuzi haya ni sehemu ya mkakati mpana wa serikali ya Zanzibar wa kuinua elimu kwa kuwekeza kwenye vifaa na miundombinu ya kisasa. Yasmin Omar na Salma Juma ni wanafunzi wanaohudhuria darasa la Smart Class.
Chumba hicho maalum kinatusaidia kumaliza syllabus mapema, ambacho kinaonyesha vitu kwa uhalisia wake. Kama mfano, inawekwa video ya mlima unarefuka, sote tunauona. Inakusanya wanafunzi wengi kwa wakati mmoja, tunasoma kitu kimoja.
Kwani darasa hili linatupa faida nyingi sana. Miongoni mwao tunaweza kuchangia mawazo baina yetu sisi wanafunzi wa Zanzibar na wanafunzi wa mikoa mingine kama vile Dodoma, Iringa, Arusha na mikoa mingineyo. Pia inatusaidia kusoma kwa ishara, tunasoma na pia tunaenda kuonyesha mifano kupitia darasa janja, na pia linatusaidia kumaliza syllabus mapema.
Wanafunzi wanasema darasa janja limefanya masomo yawe halisi zaidi, hasa kwa masomo yanayohitaji majaribio na picha, kama anavyoeleza Faki Idrisa Faki, mwanafunzi mwingine.
Katika skuli yetu kuna klasi ya smart class. Katika humo smart class kuna smart screen ambayo inatuwezesha kusoma online na skuli nyingine. Kwa kweli wanafunzi tunanufaika sana na hiyo smart class, inatusaidia katika mambo mengi. Kwa mfano tukisoma milima, inatuwezesha kuona milima kwa uhalisia zaidi.
Kwa upande wa uwekezaji, bajeti ya elimu imeongezeka kutoka bilioni 265 mwaka 2023 hadi bilioni 860 mwaka 2025. Shule mpya 35 za ghorofa zimejengwa na zaidi ya kompyuta 3,000 zimesambazwa mwaka huu pekee. Shule nyingine 25 mpya zinatarajiwa kujengwa. Kwa sasa kati ya shule za umma 6,000 tayari 80 zimepata vifaa vya TEHAMA na mpango ni kuongeza smart class katika shule nyingine 20 kabla ya mwaka 2025 kumalizika. Matokeo: ufaulu wa kidato cha sita umefikia asilimia 99.8. Wanafunzi hawatoroki tena shule na madarasa mapya ya kisasa yameongeza ari ya kusoma. Walimu sasa wanalenga kuondoa kabisa matokeo ya division 3 na 0 mwaka huu. Kwenye mafanikio, changamoto hazikosekani. Changamoto bado zipo, hasa tatizo la umeme linalovuruga masomo ya kidigitali. Lakini suluhisho lipo. Shule inapanga kutumia nishati ya jua na wizara imeahidi kushirikiana kuhakikisha hilo linafanikishwa. Na kufikia hapo, tunahitimisha makala ya leo ya Sema Uvume. Tumekuonyesha namna Smart Class inavyobadilisha mfumo wa elimu Zanzibar na kuandaa kizazi kipya cha kidigitali. Mimi ni Salma Said, hadi wakati mwingine, endelea kuvuma na elimu ya kisasa.
Nam, basi kufika hapo ndipo tunahitimisha matangazo yetu ya asubuhi hivi leo kutokea hapa Bonn. Kwa niaba ya wenzangu ambao wamewasikia, tunakushukuru kutengea muda wako kwa ajili yetu na tunakutakia siku njema.
Asante sana Mohamed Khalif. Wakati huo basi inabidi nikupatie kiziba mkonga, alafu baadaye tuwe tunatamatisha kwa uzi huo huo, ambapo ni asubuhi njema hii ambapo unapokea haya yote kupitia idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Mara nyingi msikilizaji, kufeli kwako au kuinuka kwako kiuchumi hakupo kwenye wingi au uchache wa rasilimali ulizo nazo, bali kwenye mtazamo, perspection ama perspective and attitudes ulionayo kwenye pesa. It all start in the mind, mindset. The attitude you have, it will determine the altitude you'll go. It all start in the mind. Inaanzia tu kwenye fikra. Sasa fikra yako iko vipi leo? Vita vinaanza kwenye mawazo, na hicho ndicho kiziba mkonga cha sasa.